Wanakuja kuchukua nguvu kwako, hivyo sihitaji uwape.
Sitoweza kuwafanyia hivyo.
Tunakuomba sana bibi, usiwape nguvu.
Kwa nini umetupa hazina yetu? Kwa nini umetupa hazina yetu? Tungefanya wajanja, kila kitu kitaharibika. Hakiwezi kuharibika, ndio maana niko hapa. Hakiwezi kuharibika.
Nyie mmefanya wewe, achaneni nyie, achaneni. Eh? Nyie ni ndugu, kwa nini mnapigana hapa mmetujazia watu? Eh? Wewe. Wewe, huku. Wewe. Wewe si ni mdogo wako. Wewe hebu rudi huku.
Kuna watu hapo njiani wanakuja kuchukua nguvu kwako, hivyo sihitaji uwape.
Sitoweza kuwafanyia hivyo.
Tunakuomba sana bibi, usiwape nguvu, watatuzidi.
Siwezi kuwapa nguvu kulikoni nyie.
Wanataka wachukua nguvu hizo ili waweze kunipindua mimi. Kwa hiyo sihitaji uwape.
Mimi nimesema sintothubutu kuwapa nguvu wale kulikoni nyie mlokuja kunifuata.
Hapa Ngogwe, unisikilize kwa makini sana. Ikaka uliwili, ikaka mwambiki, ikambikitialo, ilililongo lyane, ili mbogoboko lyane. Sikia, naomba nikwambie kitu. Ngogwe, nimekuja kwako Ngogwe na jambo moja. Ngogwe, nahitaji kufahamu siri za Malkia kuanzia leo. Tutakupa ufalme kwenye maya yetu Ngogwe. Unataka kuendelea kuwa chini ya Malkia? Nijibu tafadhali. Unataka kuendelea kuwa chini ya Malkia? Utakuwa chini ya Malkia mpaka lini Ngogwe?
Kwa hiyo lengo lako ni nini? Wewe ni nani? Na kwa nini unataka nimpindue malkia wangu? Na umewezaje kuja kwenye himaya yetu?
Umwana unakuleta inzara mwe bantu mwe, umwana unakwanza kuleta inzara, lakini nenda kujali na shimo, lakini kukubuza shindu shoka Ngogwe kwanza unielewe. Ngogwe, sasa ni mapema sana Ngogwe kutaka kufahamu mimi nani wala natoka wapi. Ni mapema sana. Kikubwa naomba ukubali kile ambacho nimekwambia. Nahitaji kupata siri za Malkia. Kiufupi, nataka kuipindua ufalme wa Malkia.
Nitalifikiria hili.
Nimepokea taarifa mbaya.
Taarifa mbaya?
Ndiyo. Inasemekana kwamba tawala imerudi kwa mwenyewe na hatuna cha kufanya, ila tu aliniambia kwamba ana plan B kwa sababu alitumia sura ya yule ndugu wa yule kiti, kwa hiyo anaweza kuifanya chochote kuhusiana na ile sura, japo sina hakika na hilo.
Shemeji yako mwanangu kipengele.
Mtoto kipengele nini tena?
Yaani mnaweza mkoa mpogeta labda mmepandana pale, unajua kwenye kujigijigi.
Eh.
Mara paka toka mchezoni ghafla. Mara kaanza kupandisha vurugu ndani.
Pandisha mashetani au?
Eh?
Eh.
Ndani vurugu nini, mara wakachukua vunja juzi kanivunja TV yangu mjomba, amenunua juzi tu inchi 43. Kwa mwanangu dem changamoto. Nguo zangu kanichania. Juzi kuna yule sister yake anaitwa Rachel.
Echo.
Juzi kanipigia.
Si bonge bonge mfupi.
Ehe.
Eh.
Kanipigia. Oh shemeji eh. Huku anazingua nini kapandisha. Tumeenda kule mjomba, vurugu ashikiki, yani ana nguvu kama Tyson.
Oa wale mashetani hao sio poa. Kwanza kuna nguvu za ajabu. Alafu kujichanganya hadi wewe mwenyewe unachezea. Kuna watu wanapigwa mpaka vyupa. Eh. No.
Sasa mjomba tena mjomba.
Hajakuwa mtu akipigwa chupa.
No, kwa mjomba yeye demu kipengele kipengele kweli mjomba. Mpaka sasa nifanye nini?
Mashetani nyinyi acheni nao. Yaani wewe pale juu mashetani kuna wazuri alafu kuna wabaya. Ushasoma.
Aha.
Yule mashetani wawili, wazuri na wabaya, kwa sababu kuna muda anafanya vitu vya kijinga, kuna muda anafanya vitu vizuri.
Vizuri.
Akifanya vizuri pale akiwa amepandisha ujue maana wale shetani nini? Wazuri.
Wazuri.
Alafu akifanya vitu vibaya akiwa amepandisha ujue wale pale wabaya.
Wabaya, okay.
Sema katika kupigwa chupa sio lazima eti achague mzuri au mbaya, au ukimkera tu. Yaani mtu shetani yote atakupiga vyupa. Sasa story hiyo unahadithia wewe kuna ya kwangu. Mwana mke wangu naishi naye pale.
Yeah.
Yule mimi sijaoa. Na huwezi amini siku ya kwanza nakutana naye ndotoni. Unajua wanasemaga siku ya kwanza kukutana naye mkutana naye wapi? Kwenye basi. Sijui shuleni.
Shuleni.
Sijui kwenye sijui swimming.
Ba.
Sasa mimi nakutana naye ndotoni. Afu huwezi amini unakutana naye mtu vipi ndotoni? Yaani kama maajabu fulani. Afu hadi mauzauza hadi leo amekuwa vile vile yani. Mauzauza ndotoni vile vile.
Uhalisia.
Kwa sababu nikutana naye nilikuwa nimelala, mtoto nika bonge la mti msituni, bonge la jiti yani kuangalia chini hivi. Ah, chini mbali, inabidi nianze kuweweseka.
Mm.
Kuweweseka Ewa, yaani huko mimi naogopa kwa siku kwa mbele nakuta jitu lile. Eh! Niliposhtuka akaniambia hivi, unashtuka nini? Si umekuja mwenyewe? Sasa mimi mjomba, yaani nipo ndotoni, hapo ananiambia nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe. Kwa demu moja nilipita ndotoni. Mali akasema zile bonge la msitu nakwambia miti hivi.
Hizo ndoto za msituni hizo. Yaani huo msitu kwa mfano ungekuwa unaonyesha picha ingekwambia labda ndio huo. Lakini kwa sababu siujui msitu ukoje. Kwa niko juu kabisa mti.
Mjomba kwako kali.
Alafu anisisitizia, nimekuchagua wewe ukafanye kazi yangu. Mimi niuliza kazi gani? Yaani sijauliza tu kazi gani. Hakuna kubisha, nenda duniani. Mimi niko duniani, nenda duniani.
Ukaenda huko duniani, ufika duniani tena.
Oa, niliogopa unajua wangu wewe. Haipotea tu fyum, na mimi najikuta nimeamka hivi. Vile vile kiboksi kile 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 kile. Alafu saa 9 usiku unasema sijui ndoto ukiota saa 9 usiku ina maana. Yaani kuanzia katikati usiku wa manane pale ndoto ukiota ina maana. Asubuhi ile na waka kidogo ya uongo uongo.
Sasa hiyo ndoto ambayo mimi naota niko na mwanamke msituni, mara wanawake wawili wawili, ya mambo yaeleweki eleweki nini.
Wawili wawili, wawili wawili vipi?
Kuna demu, huyo demu sikanitokea. Kutokea mara ambayo mimi sio mimi, mimi ndo huyu, mara kaja demu mwingine. Kwa zote pisi, wa pini. Wala wakwambia pini pini, kazi kazi. Watu wamefungasha yani shundu hicho.
Sema mwanangu nabarikiwa. Yaani hizo bahati hizo. Oh, sina bahati, sina bahati, hizo bahati mjomba.
Mjomba ndoto za msituni mjomba.
Sasa msituni umeendaje? Matatizo umeendaje? Alafu umeenda na pini mbili. Mimi nakubali kabisa pini. Yaani hapo mjomba ingekuwa mimi. Ni wao na liwe. Kwa hiyo sasa mimi kilichonikuta kesho kutwa yake tu mbele nikakutana naye yule yule. Moyo juu umeshtuka. Alafu aliponifuata, yani najikuta tunamtongoza. Yaani sijui ninamuoga.
Huku ndotoni huku duniani.
Yaani hapa sasa duniani yule amtongoza basi ndo mpaka leo nashangaa tukawa vile. Lakini nikasema tu labda Mungu aniletea fungu langu kwa sababu kule niliota afu huku nikutana naye live. Basi sasa. Vitimbu vimeanza usiku mwanangu, tukiwa tunalala. Hivi kwanza mashetani yashaikujaga katikati ya mchezo. Kwa sababu unakuwa ugongi shetani. Ugongi mtu unamgongaje?
Ongoka shetani.
Sasa yashaikujaga katikati ya mchezo.
Ah, anakujaga si ndio unakuta na kwa off mood.
Ah, kishakuja hataki tena kuendelea kwa sababu ndio
Haya hataki tena ama adha kuachia wewe tu shughulika hivyo. Unajua ile.
chekwa.
Chekwa.
Yule sometimes kita haitiki. Yaani vitendo tu, baby. Du. Yaani mtaka kukumbatia ndio umefeli. Kukumbatia tu. Kuna siku nikajua ndoto, mimi nimelala hivi. Kile itakulala silali. Afu nikifumba macho hivi, yaani yes kalala, afu atinishika. Nikifumba macho naona kama nimelala na mawe ya dhahabu.
Hizo noti hizo.
Oya. Mimi ni kitu gani? Yaani nikifanya hivi tu silali. Kabidi nikapaka asubuhi nikajikuta niko macho. Alipoamka nikamwambia leo ujue sijalala leo. Hujalala? Kwani vipi? Alafu kabla sijaonyesha kama kufika asubuhi ile, usiku ananiambiaje eti umenipa nini? Mbona nasikia kama nimelewa? Kaamka usiku kalewa.
Sasa
Alafu alipolewa mimi maza kimya. Yaani nimelala naye mimi sijalala, nikawa tu na chat tu, nimeingia TikTok. Lakini yeye kaamka kalewa. Eti baby umenipa nini baby? Mbona nimelewa? Mimi kwa maana nikitia. Lakini aliponisogea karibu hivi, baby domo nanuka pombe.
sasa hapo ana au umetoka out shemeji.
Sasa ndio yote kati tuna yeye kalala, mimi sijalala, yaani sijui usingizi uendaje. Yaani ana vitu fulani sometimes vya mauzauza mimi sivielewi.
Kwa zile dhahabu ndo basi tena hamna tena.
Sasa si sababu sio kwamba kifumba macho ndo naziona, yaani sasa unaokota vipi?
Mimi naokota.
Unaokota wewe ndoto. Macho. Wewe unaokota. Kwa hiyo ndio hivyo. Sometimes ana vitu vya yaani vitu fulani sivielewi. Sema ndio naishi naye tena nitafanya.
Mimi na majanga yangu ya kwako mjomba.
Simameni hapo mlipo. Nimepewa ujumbe na Binti Kilembwe. Kasema hataweza kuwapatia kitu mnachokitaka. Hivyo basi msijisumbue na wala msihangaike kwenda huko alipo.
Hapana!
Geuza na muondoke. Ondokeni! Mara moja nimesema muondoke. Dizanga!
Shida yenu tumeshaijua, tupo tayari kuwasaidia, ila tunahitaji mtu mmoja awe kama kafara kwenye sadaka yetu. Mkishafanikisha hilo, basi tutawapeni nguvu ambayo itakaweza kumpindua Malkia na mtaweza kuupindua ulimwengu wote. Lakini sasa hivi nitawapeni nguvu kidogo tu. Mkishafanikisha hilo, basi dunia itaisoma barua kutoka kuzimu. Wekeni mikono hivi. Kafanyeni kama mlivyoambiwa. Nendeni na mkafanye vile mlivyoambiwa.
Unahisi nini?
Nimehisi kama Kiti anataka kufanyia kitu kibaya.
Nenda ukamsaidie.
Sawa.
Kuna nini?
Alikuwa anataka kumchanja Chale.
Sawa. Tuondoke.
Sawa.
Nimepata taarifa zako kwamba umeshindwa kumlinda mateka wetu,
Sawa sawa, hizo taarifa ni sahihi.
lakini kuna njia mpya.
Njia gani?
Njia yenyewe inabidi tupeleke kafara ya mateka mwingine kwa ajili ya kupewa nguvu mpya, nguvu ambayo itaweza kumpindua malkia na kumiliki ulimwengu mzima.
Sawa sawa, unafikiri tutampataje sasa? Na hatuna nguvu za kutosha.
Hii nguvu ambayo ndogo tumepewa, inabidi hii hii tuitumie ili kwenda kuleta mateka mpya ambaye itakuwa sababu ya sisi kupata nguvu mpya ambayo itaupindua ulimwengu mzima na ulimwengu wote utakuwa chini yetu.
Basi hilo swali litakuwa limekwisha. Tutatumia hizo nguvu kidogo tulizopewa za kumpata huyo mateka na kumpeleka za kutoa kafara ili tupate nguvu zilizobakia za kutosha za kumpindua malkia.
Endapo tutaipata nguvu hiyo, kiumbe chochote, kitu chochote tutakiamrisha namna tunavyotaka na ulimwengu mzima utakuwa chini yetu.
Mimi nadhani hakuna la kuongea. Tunachosubiri hapa ni ushindi tu. Alafu pia kila mtu ajue majukumu yake. Vipi? Kazi ya kutuletea kafara mpya itakufaa au itakushinda kama ilivyokushinda kutulindia nafsi?
Itawezekana kwa sababu nahitaji nguvu za kutosha za kumpindua Malkia.
Sawa, ni juu yako. Alafu kila mtu afanye kazi yake na sio tutafuatana kama mikia.
Baby. Sasa ungeoga kabisa.
Usijali, nitaenda kuoga nyumbani. Si unajua tena dada yangu ataanza kuongea ongea maneno. Ngoja tu nikaoge nyumbani.
Sasa unakuja mchafu barabara nzima unatoka hivi tena.
Usijali, ngoja tu niwahi, afu nyumbani kuna kazi saa hizi.
Nenda, sawa, msalimie.
Bye.
Haya. Nakupenda eh?
Malkia, kitu yetu upo katika hatari, naomba niende kumsaidia.
Hapana, ataenda Zaituni.
Hapana Malkia, hii nafasi naiomba mimi.
Nimesema ataenda Zaituni. Zaituni unaweza kuondoka.
Sawa Malkia. Lakini Malkia, hii nafasi ungenipa mimi. Miwanja hajatambua umuhimu wake. Ameenda kufanya upuuzi tu kwa duniani, ndio maana inatokea yote haya. Hatumlindi Kiti.
Haina haja ya kulalamika kwa sababu nishamtuma Zaituni.
Zaituni hajiwezi siku zote.
Usiseme mwenzio hajiwezi, anajiweza na ataweza.
Malkia, siwezi kumsaidia Kiti kwa sababu ni mchafu. Ana janaba Malkia.
Malkia, naomba hii nafasi niende mimi.
Kulsum, nenda kamwingia hivyo hivyo.
Kulthum! Kulthum! Kulthum, una nini? Kulthum!
Tunatakiwa tukamfanyie dua ya kurudisha nguvu zake, maana amepoteza nguvu nyingi sana.
Sawa, lakini kabla ya dua inabidi tumpeleke mtoni akaoge ili asafishe mwili wake.
Sawa.
Zaituni,
Ndio Malkia.
Fanya haraka tuondoke. Hii sehemu si salama.
Sawa Malkia.
Jobele maji kama na mandi raji kina bizu na malai le ale. Ale gameji ni amna mtoto nakuida ni kuchoro kumeme ne kupala si tuna bara mente banda si kita tara mente ya miti de kawato se mando la bitu na tiko. Chora manake mezinga macho mizini ya babu na makala kubike na mashariki magharibi kusini kaskazini macho kama raje kama raje. Jura moda maji kama la bale biti rabi na maji kama juga mara bandu tuna ni mena besi na maji yote kama kona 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 ngwide ne kumene kupe mene kutupe kutupe pala maji kina bidi. Kaskazini mashariki magharibi anora biti jobi mapawa. Mzuka maji kama maji ni yote mapawa. Bale maji kama dabaki jika mapawa. Marikia wote jika maji mapawa. Mapawa jika maji kama kama maji kama bare bare pete ma. Ina majini yote aja katika maji ramani apita maji kama yote mapawa. Wote nyama ina ibada tu kama makote na kuna hizo ni kumeme ni kumbe tu la jona bora bi. Magona kabisa kuna mbondo la bila. Jika mada badi.
Sawa. Naweza tukaondoka.
Sawa Malkia.
Tangola dasugwigwila nangu hapana nume kutangola mwa Malkia tukuka kwing'ondo Ndigwa namuita Malkia.
Malkia, tuko tayari kwa chochote, tunasikiliza oda yako.
Njoo. Sogea, sogea. Tazama kule. Yule ongea peke yake. Yule pale anaongea na jeshi lake la siri.
Naona vita inazidi kupamba moto, ila nyie kama jeshi langu la siri, naamini mtafanya kazi kwa ufasaha.
Wote tuko tayari kupambana kwa ajili ya Malkia. Malkia! Damalume Mundigwa, hapana ing'ondo ing'ondo. Ni lazima uhakikishe kwamba uko tayari kwa vita. Chochote tutapambana nacho. Tunahakikisha utawala wetu hauwezi kupinduliwa na tawala yoyote. Sawa? Huu ndio muda wa kusimamisha tawala yetu. Hakuna kutushinda. Tutapambana kwa ajili ya Malkia kwa chochote. Mimi nikiwa kama kiongozi wa jeshi la siri la Malkia, watakapokianzisha tutamaliza. Ndigwa, lazima uhakikishe uko tayari kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya Malkia. Mimi nikiwa kama kiongozi wa jeshi la siri la Malkia, nitahakikisha hii vita tunashinda kivyo vyote. Undigwa, Malkia, kama ulivyoweza kuona, Malkia, tupo tayari, tunasubiri oda yako.
Ni vizuri kama mpo tayari. Hivyo basi, muda wowote tutakwenda kupambana na maadui zetu, na hizo barua zao tunazisubiri.
Huu ni muda wa kila mmoja kwenda kufanya majukumu yake. Nitawaita.
Simuoni mtu, sioni mtu pale.
Kwa hiyo Malkia kumdhibiti unahitaji nguvu ya ziada. Kwa sababu huwezi kuona kwa sababu ile jeshi lina nguvu.
Sioni mtu pale.
Kwa hiyo sasa kumpindua Malkia panahitaji nguvu ya kutosha, la sivyo mimi na wewe tutaangamia. Tuondoke.